Naam, panaitwa Igombe, ni kwenye bustani hapa, na kazi hii ya uwekaji na uchukuaji wa miti inaendelea kwenye wilaya hii ya Tabora mjini. Miti ya matunda miparachichi kama unavyoona imenona. Kusema kweli, waleaji wa miti kwa hapa Tabora ni watu maridadi sana, ni watu maridadi sana. Na kama unavyojua miti milioni 2 tutapanda hapa Tanzania. Wewe unaendelea kuhesabu? Miti milioni 2 na yote haya ni katika kutunza mazingira, lakini kuwawezesha Watanzania kupata chakula bora. Tunatumia mabustani haya ya TFS, lakini bila shaka muda sio mrefu mabustani makubwa kabisa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania yatatengenezwa. Na hapa katibu wa BAKWATA mkoa wa Tabora anakuja hapa kujifunza, lakini baada ya muda atatengeneza bustani maalum ili mwaka ujao apande miti mingi kabisa. Harith Othman Nkussa, nikiwa naratibu zoezi hili, najisikia fahari leo kufika kwenye bustani hii. Kusema kweli, tangu nimeanza kupanda miti kwenye mikoa zaidi ya 8 sasa, sijawahi kukuta miparachichi iliyonona namna hii mpaka inatamanisha. Tapata baadaye kujua ni kwa nini hasa miparachichi hii imenona kiasi hiki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama kweli kama jinsi mnavyoona, mimi ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Tabora, nikiwa nashughulika katika zoezi hili, tukiwa tumefikiwa na mwandishi maalum wa Mufti wa Tanzania kwa ajili ya zoezi hili la kuendelea kupanda miti, nasi tumemleta hapa katika bustani hii ya serikali ya TFS ambao ndo wametupatia miti hii, na sisi tunaenda kuipanda kwa ajili ya kuhifadhi mazingira kama jinsi Mufti wa Tanzania anavyotuelekeza kupitia na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo zoezi hili tunaendelea nalo vizuri, na hivi hapa tunaenda kuipanda hii miti. Tutawapatia mashehe wote wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu wote wanaenda kupanda hii miti katika maeneo yao wanayoyaongoza. Lakini na sisi kadhalika, kama jinsi ambavyo tumekulia kwenye miti, tunaahidi kwamba tutaihifadhi hii miti na tumejifunza hapa, tutaenda vile vile na kuwaelimisha watu wetu ili na wao wakaipande miti mingine ili tuweze kupata mazao yaliyokuwa mazuri. Lakini vile vile iwe ni sadakatil jaria yetu sisi tutapokuwa tumeondoka hapa duniani. Lakini vile vile tunaombea na dua na hao vijana wenye kuihifadhi hii miti kama Sheikh Ramadhani pale, Bwana Ramadhani yuko vizuri na wewe bwana anaitwa Anton Toga na wengineo ambao wanashughulika katika shamba hili. Ama kweli tunamshukuru kiongozi mkuu wa TFS mkoa wa Tabora ambaye kaidhinisha tuipate hii miti, lakini na mkuu wetu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paulo Chacha ambaye vile vile ametushika mkono katika kuliendesha hili zoezi, na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ibrahim Mavumbi bin Ali wa Feruzi vile vile anashiriki katika zoezi hili. Tutaendelea nalo vizuri katika kuipanda hii miti. Sasa rasmi kama mtendaji mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania katika mkoa huu, mimi hapa katibu wa mkoa nawaelekeza makatibu wote wa wilaya, makatibu wa kata, makatibu wa misikiti na Waislamu wengine wote waendeleze hili zoezi, kwani tuuweke mkoa wetu katika ile mandhari iliyokuwa nzuri na uhifadhi uzuri wa mazingira. Sisi tumechukua miti ya matunda ambayo hii miti tutakapokwenda kuipanda, hata watakaokuja kabla baada yetu sisi watapata chakula kilichokuwa kizuri, lakini vile vile na afya zitaendelea kutengenezeka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leo mkoa wa Tabora tunazindua rasmi zoezi la upandaji miti mkoa. Kutakuwa na upandaji miti katika ofisi ya BAKWATA, lakini pia tutakwenda katika ofisi ya mkuu wa wilaya rasmi kuonyesha kwamba zoezi sasa la upandaji wa miti Tabora limeanza rasmi. Baada ya hapa sasa, wilaya, kata, misikiti watakuwa sasa na wao na nafasi ya kuandaa mazoezi hayo. Lakini sisi Waislamu kwa mujibu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume wetu Muhammad Sisi Waislamu ndio haswa watu tunahusika na mazingira. Mimi huwa napenda kuzungumza mifano hii ya kuelezea mazingira na Muislamu ama mazingira na mwanadamu ni mtu na rafiki yake. Ni sawasawa na mtu umenunua gari, ununua gari, toa gari, mafuta utaweka mwenyewe. Baada ya hapo gari limekuwa la kwako, vyovyote utakavyolitumika litumia lile gari, ndivyo gari litakavyosomeka. Likiharibika utatengeneza, pakiwa hakuna oili utaweka oili. Huwezi kurudi dukani ulikonunua kwamba gari yangu ina pancha nafanyaje? Sasa sisi Waislamu Mwenyezi Mungu anatuambia wa khalaqa lakum ma fil ardi jamia, vyote vya katika ardhi nimekuumbieni wanadamu. Suala la kutuumbia Mwenyezi Mungu ardhi na vilivyomo sio tuharibu. Lengo la Mungu tutengeneze. Inachukulika 100% kwamba miti inatoa hewa ambayo mwanadamu anahitajia katika maisha ya mwanadamu. Hewa ya miti mwanadamu anahitajia sana. Lakini la pili, katika matokeo ya kidunia, miti ni silaha ambayo inaweza kusaidia hata kupunguza vimbunga na upepo makali na kadhalika. Nyumba yenye mti ina asilimia ndogo sana kusombwa na upepo. Nyumba shekhe ikiwa peupe hivi ni rahisi bado kuondoka, kwa sababu upepo unakosa mahali pa kufanyaje, pa kupunguza. Tukiacha mambo ya kimazingira ya kisayansi kwamba kuna kupata mbolea na kadhalika, lakini mti, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika miraji aliambiwa Mtume Muhammad kwamba waamrishe umma wako wafanyaje, wapande miti. Wapande miti wapi? Peponi. Akaulizwa wama ghirasul janna, peponi unapanda mti gani? Kwa nini asipewe maelekezo tofauti kwamba waambie umma wako wajenge manyumba? Lakini aliambiwa waamrishe umma wako wapande nini? Mti peponi. Akaulizwa wama ghirasul janna, ule mti wa peponi ni nini? Naqulu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa kauli hii Muislamu akiisema anapanda mti wapi? Peponi. Lakini pepo yenyewe Waislamu na matunda na miti na vivuli vizuri. Sasa mimi nitoe ombi langu kwa masheikh wilaya, jambo hili sasa limeshakuwa tekelezwaji. Tutakagua kila shekhe wa wilaya jambo hili amelipokea katika sura gani. Tutamkagua shekhe wa kata, tutamkagua na imamu. Tunaona faida ya miti hata sasa Tabora, wakati wa uongozi wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Aggrey Mwanri alihakikisha Tabora inakuwa kijani, na kweli Tabora ya kijani, japo kuwa miti mingine ina madhara katika majumba, lakini asilimia kubwa vivuli inapatikana. Hiyo Sheikh Harithi, mradi huu tumeupokea. Mheshimiwa Mufti, mradi huu tumeupokea kwa maelekezo yako Mheshimiwa Mufti na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tabora tunaahidi kupanda miti itakayohitajika kwa muda mdogo kuliko ambavyo ratiba inavyoonyesha. Kwa sasa tutapanda mti wa Sheikh Mavumbi. Kwa nini? Ndio Sheikh wa mwisho aliyefunga kijiti katika mkoa wa Tabora. Aliyekuja baada ya Sheikh Mavumbi bado yuko hai. Yeye Sheikh Mavumbi ndio alikuwa Sheikh wa mkoa wa mwisho, Mungu akamchukua. Kwa hiyo yeye Sheikh Mavumbi ndo atakuwa kielelezo cha masheikh wengine waliotangulia katika mkoa wa Tabora. Na mtu wa pili ni mtu wa Mheshimiwa Mufti Sheikh Abu Bakar Zubair bin Ali Mbwana, Mufti ambaye amehakikisha zoezi la miti linafanyika na linatekelezwa. Na mti wa mwisho wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kabla Mama Samia hajawa rais, zoezi la miti akiwa makamu wa rais ilikuwa la kwake. Ametembea Tanzania nzima akihakikisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanapanda miti katika mikoa yao, katika majumba yao, inshallah taala. Sheikh wa wilaya, kila hadhara ya mjini ya harusi ikifanyika, tuhakikishe baba harusi ana mti wake, Maharusi na mti wake. Haya, Sheikh Harithi pale kwangu amefanyika pale Mabatini, wakati anaoa Bwana Ahmadi alipewa miti miwili, wa kwake Bwana Ahmad na mke wake. Ile miti sasa tuna starehe na vivuli vyake. Kwa hiyo mashekhe wa kata, maimamu, harusi yoyote ikitokea, mnafanya mawasiliano na katibu wa wilaya ama katibu wa mkoa kupata miti ya baba harusi na nani. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti mzee wetu Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana. Na dua zote zitakazofanyika katika mkoa wa Tabora, wilaya, misikiti na mtaa, tuhakikishe sunna wajibu huu wa kupanda mti unapandwa. Hauli yoyote ikifanyika, basi mti upande kama kumbukumbu ya kumkumbuka Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia leo tumeweza kufika hapa katika ofisi za mkoa kwa niaba ya kuzindua rasmi upandaji wa miti katika mkoa wetu wa Tabora. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala uzinduzi huu autilie baraka na kile ambacho kilichokusudiwa kiweze kufanikiwa. Lakini pia nichukue fursa hii kwa utiifu mkubwa na unyenyekevu mkubwa kumshukuru sana shekhe wetu wa mkoa kwa nasaha nzuri ambazo ametoa kwetu, lakini pia na kulipa umuhimu jambo hili ambalo ni maagizo ya Mheshimiwa Mufti, na yeye pia ameyapa umuhimu na kipaumbele, kadhalika na akayashusha kwa uongozi wake wa chini, kwa maana ya wilaya, kata mpaka msikitini. Tunamshukuru sana shekhe kwa maagizo hayo, na mimi niseme kwa niaba ya mashekhe wa wilaya zote kwamba haya ni maagizo ya Mufti, lakini pia kupitia ulimi wako shekhe wetu wa mkoa tunasema kwamba tumeyapokea na inshallah tutayafanyia kazi. Hakuna wilaya hata moja inaweza ikayapinga maagizo haya. Kwanza, kupanda miti ni maamrisho ya kidini, lakini pia yamepata nguvu pia kupitia viongozi wetu watukufu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni utekelezaji, na mimi niwaombe mashekhe zangu wa kata, maimamu, basi tulichukue hili na tulifanyie kazi. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa katika kutekeleza hili, kwa sababu ni maagizo ambayo yalikuwa tayari umeshayatoa toka siku za nyuma, baada ya tu ya kupata habari kwamba kuna zoezi la upandaji miti katika mkoa wa Tabora, basi sisi kama wilaya ya Tabora tukawa tumekushajiandaa kabisa. Mpaka dakika hii tayari tuna miti 10,000 ambayo tumeitenga kwa ajili ya kuwagawia kata pamoja na misikiti ili waweze kukamilisha hili zoezi la upandaji miti. Kwa kauli yako ambayo ulioitoa, ambayo umeirudia leo, lakini umeanza kuitoa toka ukiwa katika shughuli ya Igunga, juu ya maagizo mengi ambayo ulioagiza masheikh wa wilaya likiwemo na hili, basi sisi wilaya ya Tabora mjini tukawa tayari tumekushapokea. Kwa hiyo ilipokuja habari ya kupokea ugeni kwamba kwa ajili ya upandaji wa miti, sisi tayari tukawa tumekushajiandaa kutafuta miti 10,000 kwa ajili ya upandaji katika wilaya yetu ya Tabora mjini. Na miti hii 10,000 kwa ihsani yako shekhe, tumepanga kwamba tutagawia mashehe zetu wa kata, lakini pia tutagawia maimamu na baadhi ya taasisi za Kiislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, zoezi hili litakuwa ni kesho baada ya uzinduzi wa leo, itakuwa kesho pale katika msikiti wa Salimini. Nichukue fursa hii sasa kuwaalika mashehe zangu wa kata pamoja na maimamu na makatibu na wote, hebu tuhudhurie kesho kwa ajili ya zoezi la kugawiwa hiyo miti. Saa 3 kamili mubashara tutakuwa pale msikiti wa Salimini. Na nikuombe shekhe, ikiwa una nafasi, najua una mambo mengi na una matatizo mengi, lakini itapendeza zaidi kama miti hii uigawe mwenyewe kwa mkono wako, kuwagawia hawa mashehe wa kata pamoja na maimamu na wote ambao watakayekuwa wamehudhuria kesho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Sheikh Hemedi bin Musa bin Seifu, Sheikh wa kata ya Mabatini Tambukareli, ambapo ndio tunaye shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ibrahim Mavundiali bin Feruzi. Mashallah, Shekhe anaelewa kwamba sisi ndio wanafunzi wa Sheikh Mavumbi bin Ali bin Feruzi. Kwa hivyo nachukua fursa hii kwa niaba ya mashekhe wa kata zote za eneo letu la Tabora kwamba maagizo ya Mufti kuja kwa shekhe wetu wa mkoa mpaka kwa shekhe wetu wa wilaya imekuwa ni maagizo tosha kwamba sisi tumekuwa sami'na wa ata'na, tumesikia na tutatii bila wasiwasi. Na maelezo yalikuwa ni marefu na tumeyafahamu. Kwa hivyo mimi kwa niaba yao nasema tutatekeleza bila wasiwasi wowote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aliwafikishe jambo hili la kheri na liwe ndio sababu ya sisi mkoa wa Tabora kuwa wa kwanza katika nchi nzima inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Bismillah rahman rahim. Mimi ni Ibrahim Said Haji, kadhi wa mkoa wa Tabora. Shekhe wetu wa mkoa Alfadil Muhtaram Muwaqar Sheikh Ibrahim Ibn Mavumbi, kwa idhini yako tunakuomba tupande mti huu, utuidhinishe sisi viongozi wa mkoa wa Tabora pamoja na waumini wote, maimamu, mashekhe wa kata, tunakuomba kwa idhini yako utuidhinishe tuweze kupanda mti huu kwa niaba ya almarhum shekhe wetu na mzazi wetu ambaye alikuwa ndio shekhe wa mkoa, miongoni mwa mashekhe wa mkoa wa Tabora, Shekhe Mavumbi Ibn Ali Feruzi. Naam.
Nashukuru Mheshimiwa Kadhi wa mkoa wa Tabora, na mimi nakuidhinisha kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Tabora, mti huu ataupanda Sheikh wangu wa wilaya Alhaji Sheikh Ramadhan Juma Rashid.
Kwa niaba ya Waislamu wote wa mkoa wa Tabora, kupanda mti huu ikiwa ni kumbukumbu na kumbukizi cha Al-Allama Sheikh Tahrir wetu Sheikh Mavumbi bin Ali Feruzi Ashirazi. Kwa hiyo nashukuru sana Sheikh wangu wa mkoa kunipa heshima hii. Nashukuru pia Waislamu kunipa heshima hii na kupata baraka hii ya kupanda mti kwa niaba ya kiongozi mtukufu kama huyo.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tabora Manispaa, Mheshimiwa Katwale, mimi naitwa Sheikh Ibrahim Mavumbi Ali, Sheikh wa mkoa wa Tabora. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, kwa niaba ya Waislamu wote wa mkoa wa Tabora, ninakukabidhi mti huu kwa niaba ya Mufti upande kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutambua umuhimu wake na mchango wake katika jamii. Na utakumbuka alipokuwa makamu wa rais, zoezi la upandaji wa miti ilikuwa chini ya ofisi yake, alisimamia vizuri nchi nzima na Tabora imekuwa ya kijani kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya Mufti, naomba upokee mti huu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Deusdedith Katwale, mtumishi wa wananchi wa Tabora kwa nafasi ya mkuu wa wilaya. Nitumie nafasi hii kushukuru sana uongozi wa Waislamu BAKWATA kuanzia kwa Mufti, lakini pia BAKWATA mkoa na wilaya kwa namna ambavyo umeendesha zoezi hili zuri ambalo lina tija kwa taifa letu. Lakini sana sana nishukuru kwa kuona umuhimu na kwa kuzingatia mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuliletea taifa letu maendeleo kwa kasi kubwa, na leo mmeamua kuleta mti huu kwenye wilaya, kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kama ishara ya wazi kwamba mnatambua mchango wake Mheshimiwa Rais katika harakati za kuletea taifa letu maendeleo. Lakini tu si maendeleo sasa, kwa kuzingatia mchango wake kwenye masuala ya mazingira nchini na duniani kote. Kwa hiyo ni mimi napokea zawadi hii kwa heshima kubwa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na ninyi wenyewe mmeamua kwamba hata mti utaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mimi ni nani?
Naam.
Mimi nimekubali na kwa heshima kubwa na napokea zawadi hii, na kwa kupitia zawadi hii nzuri ambayo hakuna zawadi nzuri kama hii, kwa sababu kutupa mti huu manake ni maisha na ni ishara ya maisha, unaonyesha ustawi. Kwa hiyo tutakwenda kupanda mti huu katika eneo hili, ofisi ya mkuu wa wilaya, kama ishara ya kuonyesha ustawi ndani ya wilaya yetu, ustawi ndani ya mkoa wetu, ustawi ndani ya taifa letu, ukitoa kielelezo cha mchango mkubwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi niwashukuru sana, asanteni sana. Sasa naomba mniruhusu niupande.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. جنده
Charging is below 50%.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله. اللهم